Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana kwa nafasi ulionipa, lakini na mimi nipongeze sana Wizara ya Fedha, Waziri wa Fedha na timu yake yote kwa namna ambavyo wametuletea taarifa muhimu kutuwezesha kujadili hotuba hii, lakini pia kamati yako Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya bajeti ambayo pia imetupa taarifa muhimu sana, na ofisi zingine wezeshi kama NBS pamoja na CAG. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya vizuri, tunasoma taarifa na hatua mbalimbali ya utekelezaji wa miradi yetu. Tumetekeleza vizuri. Tunaona sasa hivi tunaanza na LNG ambayo tuko kwenye hatua nzuri, lakini utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta ambao tayari mchango wetu tumeshalipa bilioni 354, nusu ya fedha zinazotakiwa. Lakini pia mradi wa SGR tuko vizuri na mradi wa Mwalimu Nyerere tunaendelea vizuri, sasa tuko asilimia 87. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mazuri na tumepiga hatua. Sasa labda Mheshimiwa Mwenyekiti, nianzie masuala ya kiujumla. Kwanza moja, naunga mkono sana pendekezo la kamati yako ya kuhakikisha kwamba finance bill inaletwa na kujadiliwa walau zaidi ndani, walau katika kipindi cha mwezi mzima, kuacha ilivyo sasa. Leo imewekwa mezani ambayo ni siku 7 tu itakuja kuamuliwa hapa bungeni. Kwa hiyo mimi naunga mkono kabisa kwamba tupate mwezi mzima wa kujadili taarifa ya finance bill. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mambo ya kiujumla, ninashauri lile bango kitita mliloshauriana lenye hoja 17 zilizoibuliwa zingine ndani ya bunge lakini zingine kwenye kamati, mngeleta hapa jedwali lile kuona serikali imejibu nini na nyinyi mmesema nini, badala ya kusema huko huko tu kamati ya bajeti mlielewana. Sasa mlielewana nini? Sisi tutajua nini hapa bungeni? La pili, la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ile maeneo ya kiujumla ni katika hotuba ya waziri. Katika hotuba ya waziri wa fedha, ibara ya nadhani ni ibara ya 9, anapozungumzia ibara ya 9, Mheshimiwa Waziri wa Fedha anazungumzia mwaka 2008 ambako Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ukiweka ibara ya namna hiyo kwa maelezo aliyoyaweka pale, inakuwa ni kama matumizi mabaya ya jina la rais. Lakini swala la nne katika haya mambo ya kiujumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pale ambapo katika ibara ya 126 ambako waziri anasema kupiga marufuku ufungaji wa biashara kwa sababu zozote zile. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiweka ibara ya namna hiyo unaweza kuleta mkanganyiko mkubwa. Moja, kwanza mambo haya ni ya kisheria, yanafanyika kisheria. Lakini la pili, kuna mambo ambayo inalazimika biashara ifungwe. Kwa mfano, unakuta kiwanda, unakuta mgodi, unatiririsha sumu kwenye makazi ya watu, unatiririsha sumu kwenye vyanzo vya maji. Hizi mamlaka za usimamizi zifanye nini? NEMC wafanye nini katika mazingira ya namna hiyo kama sio kufunga, ili kuhakikisha kwamba wana rescue maisha ya watu? Lakini unakuta mtu anafanya biashara, hana leseni, hana kibali chochote, anauza bidhaa bandia, anauza bidhaa fake, unamfanya nini? Kwa hiyo tukiweka vifungu kama hivyo vinaleta mkanganyiko kwa wasimamizi wa sheria ambao tumetunga sheria sisi wenyewe na kuagiza katika maeneo hayo wafanye nini. Kwa hiyo ibara za namna hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha ziondolewe au waziri azitolee ufafanuzi. Na mamlaka hizi zinazohusika na hizi kazi tujue kwamba zinafanya pia kazi nzuri sana ya ulinzi wa biashara. Kwa hiyo tusizikatishe tamaa kwa kuweka mistari mikubwa hivi kwenye hotuba ya serikali. Na kwa sababu ya muda siwezi kuendelea kuzimention, lakini nadhani zinafanya kazi nzuri na zinahitaji kupongezwa. Lakini pale ambako mtumishi anaonekana ameviolate sheria za nchi ashughulikiwe. Na mimi ningetamani waziri watu wa namna hiyo atuambie tu amewachukulia hatua wangapi, lakini sio kuzituhumu hizi taasisi za usimamizi na udhibiti ambazo zinafanya kazi nzuri sana hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine la tatu ni ukusanyaji wa mapato. Nataka nizungumzie swala la ukusanyaji wa mapato na namna ambavyo hatujakusanya zaidi ya trilioni 15 kwa sisi tu kwa sababu ya usimamizi mbovu wa ukusanyaji wa mapato hapa nchini. Moja, kufikia April imeripotiwa hapa, kufikia April 2023 hatujakusanya fedha ambazo ziko kwenye malimbikizo ambazo zimeshikiliwa za kikodi zaidi ya trilioni 7.35. Trilioni 7.35 hatujazikusanya. Kesi hizi ziko kwenye mahakama hizi za rufani za kodi, TRAP na TRAT. Sasa unajiuliza Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka mzima umeisha, tumeshindwaje kuzikusanya fedha hizi?
TRAP na TRAT, hizi mamlaka zetu zina changamoto gani kiasi cha kushindwa kukusanya hizi fedha? Na ukiangalia uwezo wa TRA kushinda kesi katika haya mashauri ni 81%. Ina maana kwamba kwenye kesi ya kwenye malimbikizo ya trilioni 7.35 tuna uwezo wa kukusanya trilioni 6. Kwa hiyo katika kipindi hiki tungeweza kukusanya trilioni 6 kupitia hiki chanzo. Lakini tatizo ni nini tunashindwa kuyakusanya haya mapato, Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Mwenyekiti, nini kinachotukwaza kufanya hivyo? Tunaingia kwenye mikopo, tunaingia kwenda kuwa harasi wananchi wetu, kuwawekea kodi ambazo hazina sababu za msingi. Mapato yapo, hayakusanywi. Kwa nini? Lakini la pili hapa kwenye swala la ukusanyaji wa mapato ni utakatishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi. Taarifa ya FIU inaonyesha zaidi ya trilioni miamala ya fedha taslimu na fedha zilizopitia katika miamala zaidi ya trilioni 280 kuishia April 2023. Hivi utawezaje kukusanya kodi katika nchi ambayo ina miamala ya fedha haramu trilioni 280? Alafu hauoni mikakati ya kushughulika na hizi fedha, hauoni mikakati iliyowekwa ya FIU kushughulika na hizi kesi. Na katika kipindi hicho kesi zilizosikilizwa au miamala iliyochambuliwa na FIU ni miamala 769 tu kati ya miamala 16,035 iliyochambuliwa ni 769 peke yake. Kwa hiyo huoni mkakati wowote, huwezi ukakusanya fedha kodi katika eneo hili, kwa sababu ukikuta miamala mingi namna hiyo, maanake kuna ukwepaji wa kodi uliopitiliza, maanake kuna illicit financial flow iliyopitiliza, maanake kuna utoroshaji wa fedha nyingi nje ya nchi uliopitiliza, kuna transfer pricing illegal zinazofanyika zilizopitiliza. Utakusanyaje kodi katika mazingira haya? FIU ni kitengo tu mpaka leo, hakuna mechanism huioni. DCI anashughulikaje? PCCB anashughulikaje? DPP anashughulikaje kuhakikisha kwamba hii miamala tunapata fedha? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili eneo tu ni fedha nyingi sana zilizopotea, lakini bado Tanzania iko kwenye Financial Action Task Force na nini na mambo mengine. Swala lingine ni magendo. Magendo katika mipaka na katika maeneo ya bandari. Tunazo bandari bubu 693. Tunashindwaje kuengage vijana wetu wa JKT tukaweka fence kila mahala tukaweza kukusanya fedha nyingi tu katika ile eneo? Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wangu una changamoto nyingi na mambo ni mengi. Niende kwenye mikopo. Matumizi ya mikopo ya ECF na LTP. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imetueleza bayana kwamba matumizi haya ya hizi fedha ni mikopo imeingiwa na serikali. Serikali zaidi ya mikopo hii iliyoko kwenye ile eneo la ECF na LTP ni trilioni 2.75. Na kamati ya bajeti inatueleza dhahiri kwamba hapa fedha hizi hazikwenda kwenye matumizi yenye tija, zaidi ya trilioni 2.75. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukiambiwa hapa fedha tunakopa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo, inaenda kwenye miradi ya maendeleo. Leo kamati yako ya bajeti ina prove kwamba fedha nyingi hizi zimekopwa, trilioni 2 zitakopwa na kuelekezwa kwenye maeneo ya matumizi ambayo hayana tija, trilioni 2.75. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi tumekuwa tukikopa tunasema tunapeleka kwenye miradi ya maendeleo. Leo deni letu la taifa limekuwa kwa asilimia 13.9, it's almost asilimia 14.9 kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Ni mikopo ambayo hatujawahi kukopa kwa kiwango hicho. Lakini tumekuwa tukiambiwa fedha zinaenda kwenye miradi ya kimkakati. Lakini tumekuwa tukiambiwa kwamba fedha hizo tumekopa kwa sababu tuna miradi mingi ya maendeleo. Na mpaka sasa hivi tunayo hoja ya mkaguzi kwamba zaidi ya trilioni 1.285 zimekopwa nje ya kibali cha bunge hili lilivyoidhinisha kukopa katika mwaka husika wa fedha. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo kama hii ikiendelea kuruhusiwa, bunge hili likiendelea kuruhusu mambo kama haya yafanyike, na mikopo hii ya ECF pamoja na LTP ambayo hata bunge hili liliagiza ikajadiliwe kule, na nimeona majadiliano mlioyafanya inaonekana mmeshindana, liletwe jedwali zima la fedha hizi trilioni 2.75 zinaenda kwenye maeneo gani, na waziri wa fedha amepata wapi kibali cha kwenda kuidhinisha mikopo ya matumizi ya kawaida, wakati msimamo wa nchi fedha zote tunakopa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Leo waziri wa fedha yeye amepata wapi mamlaka ya kuruhusu fedha ya kwenda kunegotiate mkopo ambao unaenda kwenye matumizi ya kawaida badala ya matumizi ya maendeleo? Lakini fedha zingine nazungumza EPC plus F.
EPC plus F ni mfadhili anakuja na hela, anaajiri wakandarasi yeye, anasimamia mradi yeye, anafanya design yeye, ananunua yeye. Mbona hatupewi maelezo ya kina? Faida taifa linapata faida gani? Tutasimamiaje gharama? Tutasimamiaje gharama? Tutasimamiaje ubora kwa wakandarasi ambao hatuwalipi sisi? Lakini pia mikopo hii ni ndani ya mikopo yetu hiyo tunayokopa hapa nchini au ni mikopo mingine?
Asante sana Mheshimiwa Luhaga, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nashukuru sana.